Naitwa Rajab Saidi Mringo, ni mfugaji wa mbwa aina ya Boerboel na ni mwakilishi wa chama cha mbwa duniani kinachoitwa South African Boerboel Breeder Society ambacho makao makuu yake ni South Africa. Tupo hapa kuwakaribisha katika mashindano ya mbwa na maonyesho ya mbwa ambayo tunatarajia kuyafanya tarehe 27 siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Tutafanyia viwanja vya chuo cha Posta hapo Kijitonyama, karibu mkabala kabisa na viwanja vya TTCL. Itakuwa inahusisha sana sana mashindano ya mbwa kuanzia miezi 3, na pia kutakuwa kuna vitu vingi vitakavyokuwa vinafanyika, ikiwemo tutakuwa tunachukua DNA test za mbwa pia aina ya Boerboel. Pia kutakuwa kuna appraisal ambayo itafanyika kwa mbwa wote wa Boerboel, awe amesajiliwa katika chama cha SAPS au hajasajiliwa. Kigezo kikubwa, mbwa anatakiwa awe amefikisha miezi 12. Kwa hiyo tunawakaribisha wafugaji wote wa Boerboel wakaribie siku hiyo ya tarehe 27 mapema kabla ya saa 2 tuweze kuandikisha na kufanyiwa appraisal mbwa wao. Wahakikishe tu mbwa wote wamechomwa microchip. Na kwenye mashindano pia tunakaribisha watu wote, wapenzi wote wa mbwa, wanaopenda mbwa wakaribie. Hakuna kiingilio, itakuwa ni bure na kutakuwa kuna faida nyingi. Kutakuwa pia tunatoa elimu ya namna ya kufuga mbwa, hasa hizi large breed ambao ni Boerboel. Pia tutakuwa kuna vifaa ambavyo vitakuwa vinauzwa kwa bei rahisi kama vile dog accessories zote, vyakula vya mbwa pia vitakuwa vinauzwa kutoka kwa wadhamini wetu. Vigezo vya kushiriki kwenye mashindano ni mbwa kwanza anatakiwa awe ni Boerboel. Maana yake Boerboel ni large breed ambayo nitaonyeshwa baadaye. Kingine lazima tuwasiliane ili tufanye usajili wa kama ni Boerboel wako, tuwasiliane tumsajili. Tukishamsajili kutakuwa kuna gharama ya kiingilio 20,000 kwa kila mbwa. Ikumbukwe hiki kiingilio ni kwa mbwa, sio kwa mtu ambaye anakuja kuangalia mashindano. Na kwenye appraisal kiingilio itakuwa kwa mbwa atakayekuja kumfanyia appraisal mbwa wake itakuwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa wanaokuja kutazama ni bure. Ila kama utakuja na mbwa unataka ashiriki, lazima kutakuwa kuna gharama ambazo unazichangia. Mashindano, mbwa watakuwa wako kwenye ring, wanatengenezewa ring ambapo kutakuwa kuna criteria mbalimbali ambapo judge ambaye anatoka South Africa atakuwa anaviangalia, ikiwa pamoja na namna mbwa anavyotembea, namna mbwa alivyo, body structure yake ilivyo. Mbwa hatakiwi kuwa mkali. Kama mbwa atakuwa mkali, basi hata kwenye ring hataingia na wala kwenye mashindano hataingia. Kwa kutakuwa kuna mbwa ambao sio wakali na wote wako trained, ni wapole na watakuwa wameshikwa kwenye leash, kwa usalama pia utakuwa ni mkubwa sana. Haya mashindano tunayafanya kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, lakini huwa yanafanyika nchi za wenzetu kila mwaka na tutakuwa tunafanya kila mwaka mara moja. Na mashindano haya yako chini ya hicho chama cha SAPS ambao makao makuu yake ni South Africa, na yenyewe wao wanafanya mashindano yale kutafuta mbwa ambaye ni best katika best ambao wote ambao wamezalishwa katika mwaka ule. Kwa kutakuwa kuna mbwa ambaye miezi 3 mpaka miezi 6, hiyo ni category. Wale mbwa watashindanishwa, atatoka mbwa wa kwanza, wa pili na watatu. Then yule mbwa wa kwanza, wa pili na watatu tunapewa zawadi. Hiyo ndo itakavyokuwa. Na the same kutakuwa kuna miezi 6 mpaka miezi 9 na kuendelea, hizo zote zitakuwa category. Then baada ya hapo mwishoni kabisa itafanyika mashindano ya kutafuta General Dog of the Year ambaye atakuwa ni mbwa bora wa mwaka, ambaye atakuwa anatambulika international kwamba huyu ndo mbwa bora wa mwaka ambaye ameshinda mwaka 2024 Tanzania. Mashindano ambayo yatakayoenda kufanyika ni kwanza, kuna kitu kinaitwa breeding standard. Yaani sisi ni wazalishaji wa mbwa. Kwa hiyo uzalishaji wa mbwa lazima mbwa wako ameet zile standard ambazo kile chama kinataka. Kwa hiyo kwenye mashindano ambapo yatakuwa yanafanyika, judge atakuwa anaangalia criteria nyingi ambazo naomba nizitaje ili kusudi iwe ni rahisi kuelewa. Cha kwanza atakuwa anaangalia movement ya mbwa. Je, yule mbwa wako umemlisha amenenepa au amekuwa mkubwa? Then yuko balance anavyokimbia, yuko balance anavyotembea. Huyu mbwa wako sio mkali.
Je, huyu mbwa wako bones structure zake, yani muscles zake zipo kama breeding standard wanazotaka? Kwa kuna standard ambazo wao wanazo na wanakuwa wanatoa points ambayo inakuwa ni 1 mpaka 100. Kwa hiyo yule mbwa ambaye atakuwa amemeet zile standard kwa wingi, ambaye amepewa marks, yani kama kwenye mtihani mtu anapewa marks, anayepata marks nyingi ndio anayekuja kuwa mshindi. Usalama utakuwa mkubwa kwa sababu pia tume arrange, kutakuwa kuna kikosi kile ambacho kina deal na masuala ya mbwa, watakuwepo pale, lakini vile vile kila mbwa atakuwa yupo kwenye leash, atakuwa amefungwa kwenye kamba na atakuwa ameshikwa. Hamna mbwa ambaye atakuwa hajashikwa. Kama nilivyoelezea mwanzo kwamba ikitokea kuna mbwa ambaye amekuja wakati tunamsajili tukamwona ni mkorofi, anakuwa disqualified, tunamdisqualify, kwa anaondoka. Kwa pale anahitajika mbwa ambao wastaarabu na sio wakorofi.
Kampuni yetu ya Josera ilianzishwa mwaka 1941, ilikuwa ni vita ya pili ya dunia, na mpaka sasa kampuni yetu imefanikiwa kuwa zaidi ya nchi 80 duniani, na pia kwa hapa East Africa inapatikana kwenye nchi 4, na kwa hapa Tanzania tumeweza kudevelop, tupo kwenye mikoa 8 kwa hapa Tanzania, ikiwemo Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro, Zanzibar pamoja na Tabora. Sisi tumevutiwa sana na hichi kitu kwa sababu kwanza hakikuwahi kufanyika na ni mara ya kwanza kufanyika. Kwa hiyo kama kampuni ya Josera ambao tunashikamana moja kwa moja na wadau wa fuga mbwa, kwa sababu sisi product zetu ni chakula cha mbwa pamoja na chakula cha paka, lakini pia tuna minerals za ng'ombe. Kwa leo tutazungumza mambo ya mbwa kwa sababu ni wadau ambao tumeamua kuwa support wanahusiana na mbwa. Kwa hiyo baadhi yao wanatumia product zetu na wanazijua vizuri, lakini pia tulikuwa tunatamani kwamba tuweze kuwafikia Watanzania zaidi, lakini hii ikiwa ni sehemu ya sisi watu wa chakula pamoja na watu wa mbwa kuwafikia wananchi zaidi katika siku hiyo. Kwa hiyo tutaweza kutoa elimu mbalimbali kwenye siku hiyo, na tutafanya exclusive ya product zetu 31 mpya ambazo hazikuwepo hapa Tanzania, kwa sababu sasa hivi Tanzania tuna product 17 kwa ajili ya pet na tuna exclusive product 31 nyingine mpya. Kwa hiyo jumla tutakuwa na product 49. Watakaoweza kufika uwanjani wataweza kuona, lakini pia tutaweza kuzungumza na watu one-on-one session kwa ajili ya kuwapa elimu kwenye namna ya kutumia, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia hawaelewi kwa nini wanatumia commercial food ama cooked food. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza nao kitaalamu kabisa, lakini nje ya hapo tutakuwa na zawadi kwa ajili ya washindi. Kama wadhamini wakuu tutawapa washindi wa ngazi zote, tutatoa zawadi, lakini pia tutatoa na zawadi kwa ajili ya watu wengine ambao watashiriki, zawadi mbalimbali kama accessories mbalimbali kwa ajili ya kuwa motivate wafugaji wapya. Lakini pia tutakuwa na bei zetu za ofa ambazo hawazipati kwenye store. Tutafanya siku hiyo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watu kwa ukaribu na kuwapa watu nafasi ya kuweza kutumia product zetu.
Nasism Veterinary Care tumeamua kusponsor hii mashindano kwa sababu sisi kama Nasism founders wana mbwa almost 22, both wakiwepo na Boerboels ndani yake. So we know the importance ya mbwa kupata special treatment, kupata special care, at the same time kupata na shampoo nzuri. Nasism Pet Shampoo imetengenezwa na organic materials kama especially essential oils. Kuna cloves, peppermint, karafuu, mdalasini ndo zimetengenezwa sana sana kwenye hiyo shampoo. Kwa hiyo hamna any toxic harmful chemicals au pesticides ambazo zipo ndani ya hiyo shampoo. Manake mbwa wako akitumia anaweza akarelax, inamfanya asipate any antifungal or any anti-inflammatory substances ambazo zinaweza zikampata. So kwa sisi kusponsor hii tunamuunga mkono kwa sababu tunajua umuhimu wa mbwa kupata shampoo au makazi au eneo au furaha kwa ujumla. Na pia kuna hizi chemicals ambazo ziko very harmful kwa mbwa. So Nasism Pet Shampoo, tumetengeneza hii shampoo kwa kuangalia kwamba mbwa asipate toxic substances. Kuna kemikali ambayo inaitwa pyrethrin, mara nyingi ikitumika kwa mbwa kwa muda mrefu inaleta madhara. So shampoo yetu haina hiyo kemikali.
Tunajumuika na nyie kusponsor dog show, lakini pia Tuna shampoo zetu Smart Paw shampoo ambazo ni nzuri kabisa kwa kumwogesha mbwa wako. Anabaki wakati ukimwogeshea ananukia vizuri, manyoya yake yanakaa poa, na pia haina kemikali kama pyrethrum na kemikali zingine ambazo zinamfanya mbwa sometimes labda anakuwa akizitumia kwa muda mrefu, mbwa mwingine anaweza akawa anawashwa au mbwa mwingine mwenye kidonda hawezi kutumia zile shampoo zenye hizo pyrethrum. Lakini Smart Paw Dog Shampoo ni shampoo nzuri kabisa, effective. Mbali na hapo tuna dog accessories, tunauza vyakula pia tofauti tofauti. Duka letu lipo Mikocheni, barabara Rose Garden, mkabala na Ice Lion Insurance, lakini pia tuna branch nyingine iko Mbezi Beach Africana. Tunauza retail na wholesale, tunakaribisha sana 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 kwa mahitaji yote mazuri ya mbwa.